Kisiasa zaidi ya 50 vimetoa onyo kali kwa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, wakilaumu tume hiyo kwa kuwa na njama ya kuwazuia kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Msemaji wa vyama hivyo Augustine Kyallo amesema IEBC imekuwa ikishirikiana na makamishna na mashirika mengine lakini imekataa kukutana na vyama hivyo vya kisiasa. Aidha, wamemsuta msajili wa vyama vya kisiasa vilevile kwa kuendesha kampeni ya kuwafungia nje baadhi yao.
Multi-party democracy is not a given. It was paid for in full by Kenyan blood. And that's why you have all these political parties in existence. Democracy must be defended by all means. And we as political parties shall defend it to the very end. It is so unfortunate that the ORPP can deny political parties and Kenyans at large their right to belong to political parties. As things stand now, one cannot be recognized as a member of a political party, even if he or she has an identity card. One must be registered as a voter. This is a matter that is currently in courts, and we are hoping for a favorable verdict so as to correct this anomaly so that Kenyans can belong to a political party, whether you are a voter or not.